Waswahili wana msemo usemao tembea uone. Kwa kutii msemo huo, timu ya waandishi wa kampuni ya magazeti ya serikali TSN imetembelea maeneo mbalimbali ya mkoa wa Lindi ili kujionea mengi na hatimaye kuibua fursa mbalimbali za biashara na uwekezaji kupitia jukwaa la fursa za biashara. Ni katika kutembelea huko, timu hii imejikuta iko wilayani Nachingwea, wilaya yenye historia kede kede, hususani ya vita ya pili ya dunia, mashamba 17 ya wakoloni na ukombozi wa Afrika. Yapo mengi ya kukuelezea kuhusu Nachingwea, lakini kwa sasa ngoja nikuletee hii ya kaburi la mbwa. Ukisikia neno kaburi au makaburi, akili inakutuma moja kwa moja kuwa hilo sio kaburi la kitu kingine chochote, bali ni mahali palipohifadhiwa mwili wa binadamu aliyekufa. Hii inatokana na utashi alionao binadamu na imani ambayo inamfanya atengeneze mazingira mazuri ya mpendwa wao aliyetangulia mbele ya haki. Hivyo kusikia kuwa kuna kaburi la mbwa ambalo wazungu hutoka Uingereza kuja kulitembelea na kulitunza, hakika hiyo ni habari mpya. Ni mita chache kutoka zilipo ofisi za halmashauri ya wilaya, kuna kaburi lililojengewa likionyesha aliyekufa ni Judi. Lakini watumishi wa halmashauri wanaeleza kuwa Judi hakuwa mtu bali ni mbwa ambaye alishiriki kikamilifu katika vita ya pili ya dunia na kupanda vyeo vya kijeshi kutokana na uwezo wake wa ajabu, mwenye uwezo wa kuhisi na kutoa taarifa za hatari hasa mabomu vitani. Obedi Pwirira ni mkazi wa mjini Nachingwea. Muumini huyu wa kanisa la Anglikana lenye uhusiano wa karibu na kanisa la dhehebu la Anglikana la Uingereza anaelezea historia ya maisha ya mbwa Judi hadi kufikia kujengewa kaburi baada ya kufa.
Na huyu mbwa ambaye amezikwa hapa alikuwa na cheo cha askari, lakini alizaliwa kule Shanghai, China, wakati wa vita vile vya nafikiri vita vya pili. Aligunduliwa tu nafikiri kama mtu mmoja alimgundua, lakini wakamuuza kwa askari wa jeshi la Kiingereza akiwa amezaliwa hivi karibuni mwaka 1936. Kwa hiyo baadaye wale watu wakaonekana kama wamchukue yule mbwa, wakaendelea naye kwa sababu walikuwa wenyewe na shughuli za kiaskari. Kwa hiyo walikuwa wanakwenda naye, baadaye wakamfundisha mbinu mbalimbali za kiaskari na kadhalika. Kwa hiyo walikuwa kama askari mwenza, kwa sababu wanasema hata wakati fulani fulani wanapo kufanya route march labda, yani kwa maana matembezi ya kijeshi, alikuwa anakataa kuendelea, na ni kweli kama wanamtaka wakirudi nyuma, baadaye mbele litalipuka bomu. Kwa hiyo mbwa yule baadaye ni kweli alikuwa faida kubwa kwao. Kwa hiyo vita vilipotiwa mkataba ule wa kuisha vita mwaka 1945, sina hakika, sidhani, sijui sana, lakini ni hivyo. Huyu mbwa hatimaye wakaenda naye Uingereza na wale askari waliomaliza vita kule. Kwa hiyo walipofika Uingereza, nafikiri walikaa kwa muda, lakini serikali ya Uingereza nafikiri tunafahamu walianzisha mashamba ya kulima karanga katika Tanzania. Sehemu moja hapo ambayo walilima karanga hizi ni Nachingwea, sehemu nyingine ni Kongwa, sehemu nyingine Kongwa nafikiri iko kule Dodoma, na sehemu nyingine Urambo kule Tabora. Kwa hiyo katika wale watu ambao walikuja huku, maana walikuwa ni wale ambao walitoka kule kwenye vita, ilikuwa ni kama kuwawezesha kuishi tena baadaye. Kwa hiyo wengi wao walikuja Nachingwea katika shughuli za kuendeleza haya mashamba. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa naye hadi kufa kwa huyu mbwa alikuwa anaishi hapo upande wa pili wa barabara. Hapo jengo hapo, kuna jengo hapo na kuna bwawa nafikiri ndio alikuwa anakaa hapo. Kwa hiyo alikuja naye hapa akakaa naye hapo mpaka mbwa alipopata kile kifo mwaka 1950. Lakini wakati huo akiwa Uingereza alipata vyeo hivi vya kijeshi. Kwa hiyo alizikwa hapa kwa heshima zote za kijeshi kwa sababu alisaidia wale askari wa kijeshi ambao walikuwepo kule Shanghai, China.
Pwirira ambaye ana nyaraka kama kitabu kinachoelezea maisha ya mbwa Judi, anasimulia mnyama huyu wa ajabu alivyopatikana China, kuletwa Tanzania na hata kifo chake.
Kwa nini mbwa huyu aliitwa Judi? Huyu katika kufuatana na hiki kitabu aliokotwa katika mitaa ya Shanghai kule China na msichana mmoja wa Kichina, yeye akiwa anamuita Shudi, Shudi. Kwa hiyo huyu mbwa akiwa mdogo kabisa akampeleka kwa mama mmoja ambaye alikuwa katika hoteli moja wa Kiingereza pale jirani. Kwa hiyo alipokwenda kumwonyesha yule mbwa, Akamwambia nimeokota mbwa. Akamwambia ah, okay bwana, anaonekana mzuri. Ah, nimempenda. Kwa hiyo aliposema nimempenda, akamuuliza unamwitaje? Tunamwita Shudi. Maana yake ni mtu ambaye mpole na mtu mwenye sio makwaruzo. Kwa hiyo mama wa Kiingereza akamwita akasema basi tumwite Judy, kutokana na hiki kitabu kilivyoandika Liming anamuita Shudi. Kwa hiyo yule mama akakatisha labda Shudi hiyo aliona, kwa sababu hata anapenda kuweka mambo haya katika lugha ya za kwao, akamwita Judy.
Bila shaka sasa umefahamu kwa nini Mbwa Judi akapewa heshima hii kubwa ya kujengewa kaburi. Taarifa hii imeandaliwa na Sauli Gilead na kusomwa nami Halima Mlacha, bila kumsahau mpiga picha yetu Beni Shija. Endelea kufuatilia habari kemkem kupitia YouTube chaneli yetu ya Daily News Digital, tovuti za Habari Leo na Daily News na kurasa za Instagram, Facebook na Twitter ili uhabarishwe zaidi juu ya fursa mbalimbali za biashara zilizopo Lindi.